Hii sasa ndio hydroponic yetu ambayo ina siku 5 kama unavyoiona hivi. Hii hapa, hii ina siku 5, lakini kwa kuku itakiwa tuilishe ikiwa na siku 4. Hii hapa kuku wakila wanapata vitamini za kutosha pamoja na protini ambayo ni rahisi kuwa digestible. Nadhani kila mmoja ameiona kama inavyoonekana hivi, ikiwa ina siku 5. Yenye siku 4 inatakiwa iwe kama inavyoonekana hapa pembeni hapa, yenye siku 4. Kwa hiyo hii hapa tunaweza kalisha mifugo kama sungura, mbuzi, ng'ombe wa maziwa na wakatoa maziwa ya kutosha. Nadhani kila mmoja atakuwa ameelewa uoteshaji wa hydroponic fodder.